Nyamaza kimya na utoke.
And to come out. I break the power of religion.
Navunja nguvu ya udini.
I break the power of religion.
Ninavunja nguvu ya udini.
Religious spirits, come out.
Roho ya udini, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Come out. Come out. In the name of Jesus. Set these people free.
Waache watu hawa huru kwa jina la Yesu,
In Jesus' name. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Those spirits of deception,
Roho ya udanganyifu,
those spirits of corruption,
roho ya rushwa, ninakufunga.
I bind you. I command the spirit of deception over this land to be broken.
Ninaamuru roho ya udanganyifu kwenye ardhi hii, vunjika.
I command deception to go.
Ninakuamuru uongo, toka.
I command corruption to go.
Ninakuamuru uharibifu, ondoka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Corruption go.
Uharibifu ondoka, uharibifu ondoka, uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Corruption go. Deception go. In Jesus' name. In Jesus' name. Now spirits of fear, tormenting spirits, I bind the spirit of fear.
Roho ya hofu, roho inayotesa, ninafunga roho ya hofu.
That fear that you feel at night,
Ile hofu unayoisikia usiku,
those fears that come upon you in your bed,
hiyo hofu inayokuangukia unapolala, ninakufunga wewe hofu.
I bind you in Jesus' name. I cast out the spirit of fear.
Ninaikemea roho ya hofu, ninakemea roho ya hofu.
I cast out the spirit of fear. I command you now, loose them.
Ninakuamuru sasa, waachie, waachie kwa jina la Yesu.
Loose them in Jesus' name. Fear, I command you
Hofu ninakuamuru uende, na ninakuzuia usirudi.
to go, and I forbid you to return. Suicide. Suicide.
Roho ya mauaji ninakufunga, ninakufunga roho ya mauaji na kuamuru utoke.
I bind you. I bind you, suicide. I command you to come out. Suicide, come out.
Mauaji toka, toka.
Come out. Suicide, come out.
Mauaji toka, toka kwa jina la Yesu.
Come out. In Jesus' name. I command you to come out.
Ninakuamuru roho ya mauti uondoke, waachie sasa, waachie kwa jina la Yesu.
Loose them now. Loose them in Jesus' name. I forbid you to function
Ninakuzuia usifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. Now I speak to every spirit of cancer,
Ninazungumza na roho ya saratani
and I command cancer to go.
na kuamuru saratani uondoke.
Cancer, go.
Saratani ondoka,
Colon cancer, be healed.
uondoke na kansa upone.
Prostate cancer, be healed.
Saratani ya bandama ipone kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Cervical cancer, be healed.
Saratani ya viungo vya asili ipone.
Stomach cancer, be healed.
Saratani ya tumbo ipone kwa jina la
In the name of Jesus, lung cancer, be healed.
saratani ya koo ipone kwa jina la Yesu.
Breast cancer, be healed.
Saratani ya matiti ipone kwa jina la Yesu.
I command every lump,
Katika kila mapafu, kila uvimbe, ninauamuru uondoke, ninaamuru uondoke, ninaamuru uondoke kwa jina la Yesu.
every tumor to go, to go, to go. In the name of Jesus. Kidney disease, be healed in the name of Jesus.
Magonjwa ya figo pona kwa jina la Yesu.
I command those kidneys
Ninaamuru hizo figo
to function fully.
fanya kazi kikamilifu.
Liver disease, be healed in the name of Jesus.
Shida ya ini pona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, liver disease be healed.
Shida ya ini pona.
Heart disease be healed.
Magonjwa ya moyo pona.
Clogged arteries be opened.
Funguka mishipa ya moyo kwa jina la Yesu.
Atrial fibrillation be healed.
Kila shida ya moyo pona, pona sasa kwa jina la Yesu.
Be healed now. In the name of Jesus. Now in the name of Jesus, I speak to every blood disease,
Sasa kwa jina la Yesu ninazungumza na kila ugonjwa kwenye damu,
and I command your blood to be holy and pure.
na ninaamuru damu yako iwe safi na iwe imefunguliwa, iwe kamilifu.
I command HIV to go.
Ninaamuru ukimwi uende.
I command anemic blood to be healed.
Ninaamuru damu yako ipone.
I command every blood disease
Ninaamuru kila ugonjwa wa damu uondoke kwa jina la Yesu.
to go in Jesus' name. Leukemia, go in the name of Jesus.
Kansa ya damu ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every bone disease be healed.
Kila ugonjwa wa mifupa pona.
Weak bones be strong.
Mifupa dhaifu imarika.
Crooked bones be straight.
Shida ya mifupa iliyopinda nyoka.
Broken bones be mended.
Mifupa iliyovunjika unganika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Short legs that need to be lengthened, be lengthened.
Miguu mifupi inayohitaji kurefushwa, refuka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I speak to your legs.
Ninazungumza na miguu yako.
I command every leg to be healed.
Ninaamuru kila mguu upone,
From the hips to the toes.
kutoka kwenye nyonga mpaka kwenye uwayo wa miguu.
Legs be healed.
Pona miguu, magoti pona,
Knees be healed. Paralysis go.
kupooza ondoka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I command paralyzed limbs
Ninaamuru viungo vilivyopooza
to return to health.
rudi kwenye afya.
Weak legs to be strengthened in Jesus' name.
Miguu dhaifu imarishwa kwa jina la Yesu.
Lame legs, walk in Jesus' name.
Miguu iliyolemaa tembea kwa jina la Yesu.
Blind eyes be opened in the name of Jesus.
Macho yasiyoona funguka kwa jina la Yesu.
Every eye disease be healed.
Kila shida ya macho pona.
Every eye infirmity be healed.
Kila uambukizo kwenye macho pona.
Ears be opened.
Masikio funguka kwa jina la Yesu lililo kuu.
In the mighty name of Jesus. I bind up every ancestral curse.
Ninafunga kila laana za ukoo.
I command every ancestral curse to be broken off of your lives.
Ninaamuru laana zote za ukoo zivunjike kwenye maisha yako.
Every ancestral curse,
Kila laana ya ukoo na kuamuru ondoka.
I command you to go. I break that from your family line.
Navunja kazi yako kwenye maisha yao.
I sever that assignment from your family.
Ninakomesha kazi zako kwenye maisha yao.
That ends now.
Sasa uondoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every back be healed.
Kila mgongo pokea uponyaji.
Every spine be straightened.
Kila uti wa mgongo nyoka.
Chronic pains go.
Maumivu yaliyodumu yaondoke.
Bulging discs be healed.
Pingili za mgongo pona.
Compressed vertebrae be healed.
Kila shida ya pingili za mgongo pokea uponyaji.
Hips be healed.
Nyonga pokea uponyaji.
Sciatic pain go in Jesus' name.
Maumivu yanayoshuka kutoka uti wa mgongo kuja miguuni pona kwa jina la Yesu.
Issues of blood be healed
Shida zote za damu pona kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Every infection be healed.
Kila maambukizi pona kwa jina la Yesu.
Skin diseases be healed in Jesus' name.
Shida ya magonjwa ya ngozi pona kwa jina la Yesu.
Jaw pain, I command you to go now.
Maumivu ya taya ninaamuru ondoka sasa.
Jaw come into place.
Taya kaa sehemu yake.
Infected teeth be healed.
Meno yaliyoharibika yapone.
Protruding teeth go back in place.
Kila shida ya kinywa rudi mahali pake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Headaches be healed.
Maumivu ya kichwa pona kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Migraines go.
Maumivu ya kipanda uso ondoka.
Infertility go.
Kutokuweza kupata watoto ondoka.
Barrenness become fruitfulness.
Utasa uwe ugeuke uwe tumbo linalozaa.
Depression go.
Sonona iondoke
In Jesus' name, arthritis.
kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kukakamaa viungo,
I command arthritis to come out.
baridi ya bishi toka,
Osteoarthritis, come out.
na kuamuru utoke baridi ya bishi, toka kwa jina la Yesu.
Come out. In the name of Jesus. I sever your assignment.
Ninaharibu kazi yako na ninakuamuru uondoke kwa jina la Yesu,
And I command you to go. In Jesus' name. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Now take your step of faith.
Sasa kila mmoja chukua hatua ya imani.
Do what you couldn't do.
Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya.
Test your body for your healing.
Kagua mwili wako uone uponyaji.
Necks have been healed.
Na
Backs have been healed.
migongo pokea uponyaji.
Legs have been healed.
Miguu pokea uponyaji.
Come on, take your step of faith.
Hebu anza kuchukua hatua, jaribisha miguu, jaribisha mgongo.
Do what you couldn't do.
Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya.
If you couldn't raise your arms, raise your arms.
Wale ambao ulikuwa huwezi kuinua mkono, uinue mkono.
If you couldn't twist, twist.
Kama ulikuwa huwezi kujizungusha, unasikia maumivu, jizungushe.
Come on, take your step of faith.
Chukua hatua ya imani.
This is your job. I can't do this for you.
Hii ni kazi yako, siwezi nikaifanya kwa niaba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you had pain and the pain is completely gone?
Wangapi ulikuwa na maumivu na sasa maumivu hayo yameondoka, huyasikii tena? Inua mkono wako juu uone.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
How many of you had you received just now from the hand of Jesus what you asked him for?
Wangapi wenu umepokea kutoka kwa Yesu kile ambacho ulikuwa unakihitaji? Sasa hivi tulipoomba umepokea? Punga mkono wako juu.
You received your healing tonight.
Umepokea uponyaji wako jioni hii ya leo? Punga mkono juu.
Amen.
Amen.
I would love,
Naipenda hiyo.
before I bless you,
Kabla sijakubariki,
to hear some of your testimonies.
ningependa kusikia shuhuda kidogo.
We have about 30 minutes before we have to leave.
Tunazo dakika kama 30 kabla hatujafunga mkutano.
So if you received your healing this week,
Kwa hiyo kama umepokea uponyaji wako wiki hii,
I would love to hear your testimony.
ningependa sana kusikia ushuhuda wako.
Wherever you are,
Popote ulipo,
come forward now
wale wote mliopona njoo huku mbele sasa.
to this side of the stage
Uje upande huu wa jukwaa.
and help people get through the crowd
Na kuna watu wako hapo
so they can give Jesus glory
watachukua ushuhuda wako na tutampa Yesu utukufu kwa kile ambacho amekifanya.
for what he has done. I don't want you to leave before I speak a blessing over you.
Usiondoke kwenda nyumbani kabla sijakuombea baraka. Nitakuombea baraka jioni ya leo.
But I want to hear your testimonies.
Lakini nataka nisikie shuhuda zako kwanza.
So if you've been healed,
Wale wote mliopona, wale wote ambao mmepona baada ya maombi, hebu inua mkono wako juu.
raise your hand. If your hand is up,
Na kama mkono wako uko juu, hebu njoo, pita kwenye hizo kamba, wahudumu waweka njia.
come and give testimony.
Pita kwenye hizo kamba, njoo upande huu wa jukwaa, tusikie ushuhuda wako. Wewe uliyenyoosha mkono ya kwamba umeombewa na umepona, njoo, njoo, njoo ungane na hawa wengine. Mbarikiwe sana. Njooni na wengine, njooni na wengine, njooni, njooni, njooni huku. Tunataka tusikie shuhuda za kile Bwana ametenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
My friends, Jesus loves you.
Yes. Rafiki zangu, Yesu anawapenda. Njooni mje, wahudumu, shusha kamba hizo watu wapite kwa urahisi.
You have seen his power this week.
Umepokea nguvu zake wiki hii.
You have seen people being delivered and healed.
Umefunguliwa ndani ya wiki hii.
But you've received the biggest miracle of all.
Lakini umepokea muujiza mkubwa kuliko yote,
The forgiveness of your sin.
msamaha wa dhambi zako. Mpe Yesu makofi.
But before I bless you,
Sasa kabla sijakuombea maombi ya baraka,
we're going to take just a few testimonies.
tutasikia shuhuda chache hapa
And you're going to see what God has done.
na tutakwenda kuona kile ambacho Bwana amekifanya.
And then I'll bless you
Alafu kisha nitakuombea baraka
and we'll send you home.
na kisha nitakuruhusu uende nyumbani. Wale wote mliopona tafadhali njoo huku, njoo huku, njoo huku mbele.
Amen.
Upande huu wa jukwaa uje uungane na hawa wengine ili ushuhuda wako tuweze kuupokea, wengine imani zao zijengwe na tumshukuru Mungu pamoja na wewe. Pita tu katikati yao, ubarikiwe, ubarikiwe, mnaokuja mbarikiwe. Wahudumu tafadhali, watu wanapokuja wasaidieni, mje nao, wasindikize, wasindikize waje.
I am going, because I see so many people fearing the rain.
Kwa sababu ninaona watu wengi wanaogopa mvua.
Here's what I want to do a little differently.
Sasa leo nitafanya tofauti kidogo.
I want to speak the blessing over you now,
Nataka nikuombee baraka sasa,
and then we will take testimonies.
na baada ya hapo tutasikia shuhuda.
Is this a good idea?
Wangapi wako tayari kupokea baraka?
Okay, amen.
Sasa uwe na utulivu hapo.
Now here's what I want you to understand about these blessings.
Sasa nataka ukijue kitu hiki kuhusiana na baraka ambazo naenda kukuombea.
Every one of these
Kila mojawapo
are promises from the Word of God.
ni ahadi kutoka neno la Mungu.
These are not things that I invented or made up because I wanted to make you happy.
Sio vitu ambavyo mimi nimevitengeneza ili kukufanya wewe ufurahi.
Now, if you agree with this blessing,
Sasa kama unakubaliana na baraka hizi nitakazokuombea,
I want you to shout amen.
sasa kila nitakapokuwa nahitaji baraka, wewe utakuwa unasema amina pale mwishoni.
And your amen
Na amina yako
is you saying to God,
ni wewe unamwambia Mungu.
yes, I want this blessing.
Ukisema amina maana yake unamwambia Mungu ndio ninahitaji baraka hii.
Let's practice. Amen.
Hebu tujaribishe, sema amina iliyoshiba.
Now, bishops and pastors, I would like to recruit you to help.
Sasa maaskofu na wachungaji, nataka niwape zoezi la kunisaidia.
Would you stretch your arms towards the people
Niombe watumishi wa Mungu tuelekeze mikono yetu kuelekea kwa watu huku,
and add your faith
na kwa imani yako na mamlaka iliyomo ndani yako utakuwa unatangaza hiyo baraka.
and your authority to this blessing? Amen.
Amen.
Are you ready?
Jamani, wangapi wako tayari upunga mkono mpaka kule nyuma?
In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu,
your sins are forgiven according to the riches of his grace.
dhambi zako zimesamehewa kwa kadiri ya utajiri wa neema yake.
You are holy and blameless in his sight through Jesus Christ.
Wewe ni mtakatifu na asiyelaumika mbele zake kwa jina la Yesu.
Christ dwells in your heart through faith.
Kristo anaishi ndani ya moyo wako kwa imani kwa jina la Yesu.
You are loved completely by your Father in heaven.
Unapendwa kikamilifu na Baba yako aliye mbinguni kwa jina la Yesu.
You have been adopted into the family of God.
Umeingizwa kwenye familia ya Mungu kwa jina la Yesu.
You are blessed with every spiritual blessing in Christ Jesus.
Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Yesu Kristo.
You are chosen before the foundations of the world.
Umechaguliwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa jina la Yesu.
You are more than a conqueror through Christ Jesus.
Wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu.
No weapon formed against you will prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika kinyume na wewe ikafanikiwa kwa jina la Yesu.
The peace of God now guards your heart and mind through Christ Jesus.
Amani ya Kristo iongoze na kutawala moyo wako na fahamu zako kwa jina la Yesu.
God's divine power has given you everything you need for life and godliness.
Nguvu za kiungu zikupatie kila unachokihitaji kwa maisha haya na utauwa kwa jina la Yesu.
My God shall supply all of your needs according to his riches and glory in Christ Jesus.
Mungu wangu atakuhudumia mahitaji yako yote kwa kadiri ya utukufu wake katika jina la Yesu.
You are strengthened with all might according to his glorious power.
Wewe umeimarishwa kwa nguvu zake kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kwa jina la Yesu.
You carry an eternal inheritance reserved in heaven for you.
Umewekewa hazina ya urithi mbinguni ambayo imehifadhiwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu.
May the God of our Lord Jesus Christ give you the spirit of revelation and wisdom in the knowledge of him.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye kwa jina la Yesu Kristo.
May the eyes of your understanding be enlightened.
Macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru kwa jina la Yesu.
May you know the hope of his calling and the riches of his glorious inheritance.
Mlijue tumaini la mwito wake katika jina la Yesu Kristo.
May you experience the immeasurable greatness of his power working in you.
Mzione nguvu zake zilizo kuu za kiwango cha juu zikifanya kazi kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu.
May grace, mercy, and peace Be multiplied unto you.
Rehema, neema na amani zizidishwe kwenu kwa jina la Yesu.
May the God of hope fill you with all joy and peace.
Mungu wa tumaini awajaze na furaha na amani kwa jina la Yesu.
Over your family, we release blessing.
Juu ya familia yako tunaachilia baraka kwa jina la Yesu.
Over your marriage, we speak covenant strength and unity.
Juu ya ndoa yako tunatamka kuimarishwa kwa agano la hiyo ndoa na umoja kwa jina la Yesu.
Over your children, we speak destiny and divine protection.
Juu ya watoto wako tunawatamkia hatima njema na ulinzi wa kiungu kwa jina la Yesu.
Over your school and learning, we speak favor, wisdom and excellence.
Juu ya shule unayosoma na mafunzo unayoyapitia tunatamka umakini na uelewa kwa jina la Yesu.
Over your workplace and business, we speak favor and fruitfulness.
Juu ya biashara yako tunatamka kibali na matunda kwa jina la Yesu.
Over your finances, we pray you may prosper in all things.
Juu ya kipato chako tunatamka ufanikiwe katika vitu vyote kwa jina la Yesu.
Over your life, we pray you walk worthy of the Lord,
Juu ya maisha yako tunaitamka baraka ya Bwana kwa jina la Yesu.
fully pleasing Him and fruitful in every good work.
Umfurahishe kikamilifu na uwe na matunda katika kila kazi njema kwa jina la Yesu.
We declare that through Jesus Christ, the blessing of Abraham is upon you.
Tunaomba katika jina la Yesu baraka ya Ibrahim ikae juu yako kwa jina la Yesu.
You are blessed in the city and blessed in the fields.
Umebarikiwa mjini, umebarikiwa mashambani kwa jina la Yesu.
You are blessed when you come in and blessed when you go out.
Umebarikiwa uingiapo na umebarikiwa utokapo kwa jina la Yesu.
The fruit of your womb will be blessed.
Uzao wa tumbo lako umebarikiwa kwa jina la Yesu.
The crops of your land will be blessed.
Mazao ya mashamba yako yamebarikiwa kwa jina la Yesu.
The young of your livestock will be blessed.
Au mifugo yako na vinavyozaliwa na mifugo yako vimebarikiwa kwa jina la Yesu.
The Lord establishes you as his holy people.
Mungu akuimarishe kama mtu wake mtakatifu kwa jina la Yesu.
You are the head and not the tail.
Wewe ni kichwa na wala sio mkia kwa jina la Yesu.
You are above and not beneath.
Wewe uko juu na wala sio chini kwa jina la Yesu.
Favor surrounds you like a shield.
Kibali kimekuzunguka kama ngome kwa jina la Yesu.
You prosper and are in health even as your soul prospers.
Unabarikiwa na kuwa na afya kama roho yako ibarikiwavyo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, may the churches be blessed.
Kwa jina la Yesu. Makanisa ya Tabora yabarikiwe.
May the church leadership be blessed.
Uongozi wa kanisa ubarikiwe.
May the church always be free from persecution.
Au na makanisa yawe huru mbali na mateso kwa jina la Yesu.
May the church of Tabora be like a shining light in a city of holiness.
Kanisa la Tabora liwe kama mji unaong'aa juu ya mlima kwa jina la Yesu.
May the government be blessed.
Serikali yetu ibarikiwe kwa jina la Yesu.
May the president be blessed.
Rais wetu Samia Suluhu Hassan abarikiwe kwa jina la Yesu.
May her cabinet be blessed.
Baraza la mawaziri libarikiwe kwa jina la Yesu.
May the governors be blessed.
Wakuu wa mikoa wabarikiwe kwa jina la Yesu.
May the mayors be blessed.
Wakuu wa wilaya wabarikiwe kwa jina la Yesu.
May the judges be blessed.
Mahakimu na majaji wabarikiwe kwa jina la Yesu.
May the police be blessed.
Jeshi la polisi libarikiwe kwa jina la Yesu.
May the military be blessed.
Jeshi la wananchi libarikiwe kwa jina la Yesu.
And may there always be peace in Tanzania.
Na siku zote iweko amani Tanzania kwa jina la Yesu. Yeah! Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, shangwe, shangwe, shangwe.
Amen.
Amen.
Are you blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Amen.
Woo!
Wow.
All right, Pastor Sam, Pastor Obed.
Sasa Pastor Sam na Pastor Obedi,
Do we have some testimonies?
tusikie shuhuda. Wale mliopona endeleeni kuja huku.
Glory, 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 glory to Jesus.
Hallelujah.
Tanzania, we are blessed in Jesus' name.
Tanzania tumebarikiwa kwa jina la Yesu.
Are you blessed?
Mmebarikiwa.
We want to hear what the Lord has been doing.
Tunataka tusikie ambacho Bwana amekuwa akikifanya.
What the Lord has done today.
Kila ambacho Bwana amekifanya leo.
Evangelist Dana, we have so many testimonies over the satellites.
Mwinjilisti Dana, tuna shuhuda nyingi sana kutoka kwenye vituo vya satellite.
And we have our evangelist Chiza.
Na tunaye mwinjilisti Chiza.
We want to hear what the Lord is doing over there in Sikonge.
Tunataka tusikie ambacho Bwana anakifanya Sikonge.
Please, our technical team, let's go to Sikonge.
Hebu twende timu ya tupeleke Sikonge pale.
And we hear what the Lord is doing.
Tusikie ambacho Bwana anakifanya.
Chiza, can you tell us, please?
Chiza, tuambie.
Amen. Hapa tuko na unaweza ukaona watu hawa walio ni baadhi ya watu walioponywa jioni ya leo. Wameponywa. Sasa nataka tuanze na baba huyu ambaye miguu yake.
I think our technical team need to fix that
Watu wa mitambo tusaidieni pale
as we go through these testimonies here.
tunapopitia hizi shuhuda hapa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Evangelist Dana, this wonderful mama here.
Mwinjilisti Dana, huyu mama mzuri hapa
Today she came with a severe cough.
leo amekuja na kikohozi kikali,
And this severe cough has lasted for 4 complete years.
na hicho kikohozi kimekaa miaka 4,
But today she's completely healed.
lakini leo amepona kabisa. Vigelegele jamani,
Thank you. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
All right, Frank, let's have a mic here quickly. Okay. Amen. We want to hear from each one of them.
Tunataka tusikie kwa kila kutoka kwa mmoja mmoja.
Mama, tell us what the Lord has done in your life.
Mama, tuambie ambacho Bwana amekifanya maishani mwako.
Namshukuru Mungu, nimeugua miaka mingi, ako Mungu ameniponyesha.
Let's come here.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, ni miaka mingi naumwa, aliko Mungu ameniponyesha, niko mzima.
Amen. Let's hear from this mama here. Tell us what the Lord has done.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, leo nimepona. Kwa miaka 4 nasumbuliwa na kikohozi, lakini leo Mungu kaniona. Asante sana.
Amen.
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 Evangelist Dana, there's a young lady here.
Kuna binti hapa
She's 13 years of age.
ana miaka 13,
But for 6 years, she has been paralyzed.
lakini kwa miaka 6 amepooza
Mama?
And she could not walk
Alikuwa hawezi kutembea
without being supported.
bila kusaidiwa.
Now, she's here walking by herself.
Sasa anatembea mwenyewe.
Jesus has healed her.
Yesu ni mponyaji.
Mtoto wangu, njoo tutembee tuone. Kuja huko. Piga Yesu makofi.
Amen.
Evangelist Dana, there's a sister here.
Mwinjilisti Dana, kuna dada hapa.
I want her to say what has happened to her.
Nataka aseme ambacho kimemtokea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na macho kwa muda wa miaka 2. Nilikuwa siwezi kuona mbali, lakini leo nashukuru naona mbali.
Amen.
Amen.
Jesus has healed her.
There is another miracle of the eyes here.
Amemponya. Kuna muujiza mwingine wa macho hapa.
Let's hear from our sister here
Tumsikie akiongea mwenyewe
what the Lord has done to her eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
kile ambacho Bwana amekifanya kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na macho miaka 2. Yalikuwa yanawasha na kuumwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have a sister here.
Tunaye dada hapa.
Let's hear from what the Lord has done.
Acha tusikie ambacho Bwana amekifanya.
Please tell us your names and tell us what the Lord has done in your life.
Tuambie jina lako na tuambie ambacho Bwana amekifanya maishani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa sijawahi kupigwa na mapepo, lakini jana nilipigwa na mapepo chini. Nilivyoenda njiani, wakati natembea nikatapika kijiti. Yaani sasa hivi najisikia vizuri, maumivu yameisha tumboni.
Jina lako naitwa nini? Anastasia. God has healed her.
Bwana amemponya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Mama, tell us your names and what the Lord has done in your life.
Mama, tuambie jina lako na kile ambacho Bwana amefanya maishani mwako.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwajuma Shabani, mkazi wa Kanyenye. Nimesumbuka na maradhi ya muda mrefu miaka 16. Huku na huku, hata mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa na hali mbaya. Nililazwa Moraviani mwezi wa 10, nikaruhusiwa mwezi wa 12 tarehe 2. Nilikaa nyumbani kwangu ndani ya wiki moja, hali ikabadilika, nikapelekwa hospitali ya mkoa wa Kitete. Hospitali ya Kitete nimelazwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu mwanzoni nikaa nimepewa ruhusa. Nimekuja hapa mkutanoni siku ya Alhamisi na Ijumaa na jana Jumamosi, nilikuwa siwezi hata kuja jukwaani hapa, nikarudi, nilikuwa siwezi kutembea.
Sasa Mwajuma,
Sasa hivi natembea, nimepata nafuu, vidonda vya tumbo viko vizuri. Nilikuwa siwezi kubeba hata ndoo ya kwenda kuoga mwenyewe, sasa hivi naoga, ninakula, nafua mwenyewe nguo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mama, tell us who has healed you.
Amen.
Mama, tuambie nani amekuponya?
Amenipona Yesu.
Jesus has healed her.
Amen.
Anaweza Bwana wa mabwana. Hey. Evangelist Dana, this mama here, I remember you prayed for people with issues with their bones.
Mwenyezi Dana, mama huyu hapa. Nakumbuka ulikuwa unaombea watu shida za mifupa.
She had issues with their bones for 5 years.
Alikuwa na changamoto ya mifupa kwa miaka 5.
But when you prayed, she took a step of faith and she rose up and the pain disappeared.
Lakini ulipoomba, amechukua hatua ya imani na akasimama, maumivu yakapotea.
Now she's healed in the name of Jesus.
Sasa amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Then we have this mama here.
Na tunaye huyu baba hapa.
Papa, Papa.
We have this papa here.
Tunaye huyu baba hapa.
For 15 years, he could not walk without a walking stick.
Kwa miaka 15 alikuwa hawezi kutembea bila fimbo.
But I want him to speak for himself.
Nataka azungumze mwenyewe.
Baba, nini imefanyika jioni ya leo?
Bwana Yesu asifiwe. Toka 2011 nilipata ajali ya pikipiki, niligongwa, nikapelekwa hospitali ya Nkinga, lakini kule matibabu hayakufiti, nikarudishwa nyumbani nikiwa bado naumwa, lakini nimekaa muda wote huo nikiwa nasikia maumivu makali. Tokea siku ya Ijumaa nilianza kupokea uponyaji, na sasa naona mguu umekamilika, umekuwa mzima kabisa.
Amen.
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 Pastor Obed.
Amen.
Yes, Evangelist Dana.
Mwinjilisti Dana,
We have our mama here.
tunaye mama hapa
She's saying for 15 years
anasema kwa miaka 15
with an issue of pressure.
amekuwa na changamoto ya pressure.
Let's hear from her own words.
Tumsikie mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa jina Scholastica Kabola, natokea Nzega. Nilikuwa nahangaikia na ugonjwa wa presha kwa miaka 15. Leo nimekuja kushuka tu pale kwenye gari, nimekuja hapa kwa miguu. Yaani bila hata kusikia maumivu yoyote, baada ya kusikia kwamba nakuja hapa kwenye ibada. Mpaka nimeshangaa nimefika hapa, yaani sijasikia hata maumivu yoyote. Sasa hivi na hema tu vizuri, sina shida yoyote. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Amen.
Evangelist Dana, we need to finish now.
Mwinjilisti Dana, inahitaji tumali.
Let's read them quickly and we let them go.
But here there is a mama who had issues with demon oppression.
Kuna mama hapa amekuwa akisumbuliwa na nguvu za giza.
For 7 months, the Lord has delivered her.
Bwana amemfungua.
This young lady here, she could follow every now and then,
Huyu binti hapa alikuwa anaanguka kila mara
suffering from seizure for 13 years.
kwa miaka 13.
But since yesterday, she has not fallen at all.
Lakini tangu jana hajaanguka, anakula vizuri,
She's eating normally. Her health has been restored.
afya yake imerejeshwa.
Jesus has healed her.
Bwana amemponya.
This mama here, with issues of high blood pressure, now her breathing system has been restored.
Mama hapa amekuwa na changamoto ya pressure. Sasa kupumua kwake kumeponywa, hasikii tena maumivu.
She doesn't feel any difficulties. Jesus has healed her.
Yesu amemponya.
Oh, this beautiful young baby.
Huyu binti hapa mzuri, kwa mwaka mmoja mzima
For one full year, too much severe headache
amekuwa na maumivu makali ya kichwa na upofu kwa upande, lakini sasa maumivu yamepotea.
and partially blind. But now, the pain has disappeared. Unaweza ukaona?
Ndiyo.
Ndio. Kweli. Ni kitu gani ungeweza kuona kabla ya maombi?
Niliona watu.
Unaona watu? Kabla ya maombi ungeweza kuona watu?
Hapana.
Sasa hivi unaona?
Ndio.
Ah, let's give the Lord a big shout of praise.
Tumshangilie Bwana.
And the second last testimony.
Na ushuhuda wa mwisho,
Too much headache, pain and stomach for 6 months.
maumivu makali ya kichwa na tumbo kwa miaka 6,
6 years. But now the pain has disappeared.
lakini sasa maumivu yamepotea.
Oh. Mama, come here. What has happened?
Hebu tuambie kilichotokea.
Kitu,
Naitwa Rebeka, nimetokea Dodoma, nimekuja leo baada ya kusikia taarifa ya mkutano. Nilivyofika hapa
hebu twende pole pole. Umetokea wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Ulikuja kwa ajili ya nini?
Maombi.
Maombi. Ulisikia mkutano.
Ndio. Ndio.
Na kitu gani kimefanyika jioni ya leo?
Mtoto wangu tangu ana mwezi na wiki 2 alikuwa anapata degedege, yani baada ya dakika 15 lazima ashtuke na kifafa. Lakini tangu nimefika hapa tangu saa 8 mpaka sasa hivi mtoto hajashtuka na viungo vyake vilikuwa havikazi.
Amen.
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 Amina.
Are you happy?
Jamani, mna furaha?
Well, the moment has come that I have been thinking and very sad about.
Sasa muda umefika ambao nimekuwa nikiuwaza kwa huzuni kubwa.
It's time I have to say goodbye to you.
Ni muda wa mimi kuambia bye bye.
But I want to say,
Lakini nataka niseme
I have loved being with you.
nimewafurahia sana kuwa pamoja na nyie.
And I'm not sure
Na sina uhakika
if I'm going to see you again here on earth.
kama tutaonana tena hapa duniani.
But I do know
Lakini nachokijua,
I'm going to see you again one day
siku moja nitawaona mbinguni.
in heaven. God bless you.
Mungu awabariki.
Now I would like to invite the chairman
Sasa ningependa niwakaribishe watoto.
to say a few words and to close our crusade.
Mwenyekiti aseme maneno machache anapoahirisha.
Hebu mpigie Bwana makofi tena. Piga makofi ya kueleweka.
Put your hands together.
Piga makofi tena. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana wachungaji, maaskofu Ndio hawa wametusaidia tuweze kuwa na mgeni wetu. Alipofika walisema huyu mgeni tunamkaribisha. Maaskofu na wachungaji, natambua ya kwamba nyinyi ndio mmefanikisha mkutano huu. Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru sana wale mliposikia habari hizi ya kwamba tutakuwa na mgeni mhubiri, mmeweza kuacha muda wenu na wengine shughuli zingine ambazo zilikuwa muhimu, lakini mkasema muwepo hapa. Nasema Mungu awabariki. Baraka mlizoombewa na mtumishi wa Mungu mtembee nazo. Na shukuru sana kwaya zilizohudumu, zimetuhudumia vizuri katika kipindi chote. Mungu awakumbuke katika huduma zenu. Lakini nikumbuke kuwashukuru Praise. Mungu awabariki sana. Na